Bwana Yesu asifiwe. Nina kila sababu ya kumshukuru Bwana Yesu kwa ajili ya wema wake. Siku ya tarehe 2 ni siku ambayo kiukweli tunazidi kumshukuru Mungu sana kwa uaminifu wake na neema yake. Iliota mwanzoni mwa mwaka na katikati ya mwaka, ni kitu gani kimekomaa kwenye maisha yako? Na ndio maana watu wengi sana sasa hivi wanakufa, wanapata ajali. Watu wengi sana, wengi sana wanapata ajali. Wewe kila siku utasikia habari za ajali, watu wamekufa, ni kila siku. Ni kwa sababu gani? Inawezekana mwanzoni mwa mwaka kuna mbegu ilipandwa kwenye maisha yako na alafu ukakaa tu hata ujui, ukaendelea, ukaendelea, kama ilikusudiwa yote ipate matunda mwishoni mwa mwaka. Na ndio maana watu wengi wanakufa kwa ajali. Ajali ni nyingi sana, ajali ni nyingi sana. Lakini ni vizuri watu wa Mungu tuombe. Jana nilizungumza nikasema kwamba inawezekana kwamba shetani alitengeneza mbegu ya uharibifu kwenye maisha ambayo mwisho wa mwaka uvune matunda. Lakini inawezekana na Mungu pia alitengeneza mambo mema ambayo mwisho wa mwaka utavuna. Lakini siku ya leo ninaendelea kusema kwamba ni vizuri tufanye maombi ya kuendelea kufuta kabisa sheria zote ambazo ziliwekwa kwenye mwezi huu, ikiwa ni mabaya yote yaondoke, na mapando ya aina yoyote ambayo yalipandwa. Shetani alipanda mbegu mbaya kwenye maisha. Tunaendelea na maombi kwa sababu ni neema. Mungu ametupa neema ya kuifikia siku ya leo. Mungu ametupa neema ya kufikia huu mwezi. Kwa hiyo tunaamini bado tuna nafasi kubwa ya kuweza kushinda maisha yetu. Bado tuna nafasi kubwa ya kuweza kupambania maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Unaposoma kwenye kitabu cha Mwanzo, tunaendelea na somo letu lile lile kama ilivyoandikwa kwenye Hesabu 23 mstari wa 19. Mungu si mwanadamu ajute, Mungu si mtu aseme uongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nazidi kusisitiza na kusema Mungu wetu bado ni mkweli. Mungu wetu hajawahi kusema uongo. Inawezekana tu zipo kanuni ambazo zinatutupa nje ya kweli yake. Unajua, unaweza ukajitoa mwenyewe kwa Mungu na bado ukalalamika ukasema, Mungu mbona hanitendei hiki? Mungu mbona alisema hiki na hakijatokea? Na inawezekana ni kwa ajili ya majira. Majira bado wakati wa mambo kutokea yaliyoamriwa kwenye maisha yako, na unaweza ukaanza kumlaumu Mungu pia. Lakini ni vizuri watu wa Mungu tujifundishe kujipambanua kila wakati. Na ndio maana Paulo anazungumza kwenye kitabu cha Waefeso. Kabla hatujaenda huku mwanzo, naomba tusome kwanza kitabu cha Waefeso. Waefeso sura ya 3. Waefeso sura ya 3. Waefeso sura ya 3 mstari wa 18. Waefeso sura ya 3 mstari wa 18, Biblia inasema. Paulo anazungumza haya maneno, anawapa usia. Najua kuna watu wengi katika maisha hawajawahi kufanya uchunguzi wa kutaka kumjua Mungu, uhalisia wake katika maisha. Maisha ya kwako kibinafsi, maisha ya watu wengine, na kwa ajili ya wokovu ulionao. Biblia inasema mstari wa 18, ili mpate kufahamu pamoja na watakatifu wote jinsi ulivyo upana na urefu na kimo na kina. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio maana sehemu nyingine Paulo anasema mkue utukufu na hata utukufu hata kufikia kimo cha Kristo. Sasa hapa Paulo alikuja akagundua siri ya kwamba mtu wa Mungu kumbe kila siku unatakiwa kufanya uchunguzi katika maisha yako namna ya kumwelewa Mungu. Ni kweli kabisa kuna uwezekano usimwelewe kama inavyotakiwa kumwelewa, lakini lazima ujue kwamba kuna kina kwa ajili ya kumjua Mungu. Na niseme tu hapa, hapo ndipo tusipofanana watu wote, hatuwezi kufanana. Wana wa Israeli, Biblia inasema wana wa Israeli walimfahamu Mungu, lakini Musa alimjua Mungu, alizijua njia zake. Unajua hivi kwa mfano, mtu ukijua mapito yake, ukajua njia zake, ni rahisi kukutana naye, kwa sababu unajua muda wake kwamba muda fulani atakuwa mahali fulani, na muda fulani atakuwa mahali fulani, muda fulani atakuwa akapumzika, muda fulani atakuwa anafanya hivi, muda fulani atakuwa anafanya hivi. Kwa hiyo ni rahisi kukutana naye. Sasa watu wengi katika maisha ya wokovu na kwenye ahadi za Mungu hawataki kufuatilia njia za Mungu, na ndio maana watu wengi hawakutani na Mungu. Lakini Paulo anasema hivi, ni lazima ujue kina, ujue urefu, ujue upana, ujue na kimo. Haleluya. Lazima ujaribu kumtafuta Mungu. Biblia inasema anitafutaye kwa bidii ataniona. Sijui unanielewa? Anitafutaye kwa bidii ataniona. Kwa hiyo kumbe kuna namna ya kujaribu kujikita kwa Mungu kila wakati. Na ndio maana mara nyingi sana huwa ninakutana na Yesu ninapokuwa niko katika hali ya kutafakari. Mara nyingi sana huwa ninasema hali ya kutafakari, na ndipo huwa ninapata siri nyingi sana kuhusu Mungu, siri nyingi najua siri za rohoni kupitia ile hali ya kutafakari. Ni ile wakati unapokuwa umezama. Sikiliza nikupe siri moja. Mtu, na ndio maana shetani, nikupe siri moja. Shetani anapambana sana watu wa Mungu kuwaondolea utulivu. Sikiliza nikwambie, mtu wa Mungu anapopata utulivu ndipo anapopata nguvu ya Mungu. Watu wengi hawana utulivu katika maisha ya wokovu. Watu wengi wako busy, na ndio maana tunakuta yanayotukuta mengi. Mtu mwingine unamkuta yuko kwenye maombi, lakini mawazo yake hayako kwenye maombi. Unamkuta anasoma neno, mawazo yake hayako kwenye kusoma neno. Unamkuta anafanya hivi, hayupo. Wakati mwingine ni mbinu maalumu ambayo shetani huifanya ili tushindwe kumwelewa Mungu. Sikiliza, usipozijua njia za Mungu huwezi kukutana na Mungu. Zipo njia Mungu atakuelekeza. Mtumishi wangu Esther, tenda hivi ili ukutane na mimi mahali. Wakati huu ni wakati wa kutoa sadaka ili ukutane nami mahali. Wakati huu tenda hivi au saidia maskini yule, kwa sababu nataka kukutana na wewe mahali. Anakwambia karibisha wageni, nataka kukutana na wewe mahali. Unajua Mungu Bwana ana njia nyingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa watu wengi hatutaki kufuatilia kuzijua njia za Mungu, lakini Paulo, na ndio maana inafika mahali Paulo anasema ya kwamba, sikiliza, anasema ya kwamba niliyaona yale yaliyokuwa yana faida kwangu ni kama mavi ili nimpate Kristo. Maana yake aligaramika. Haleluya, aligaramika. Maana yake kumbe ifike wakati tugaramike kwa ajili ya kumpata Kristo. Tugaramike kwa ajili ya kuizipata, ya kukutana naye. Ni lazima tukubali kugaramika. Na hizo zitatufanya watu tujue kina, tujue kimo, tujue urefu, tujue na njia zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu, wokovu tulionao tunahitaji kuujua kwa upana. Wokovu tulionao tunahitaji kuupata kwa kina. Tunatakiwa tuzame kwenye kina kirefu cha wokovu. Tunatakiwa tuzame kutafuta kimo. Ni namna gani huyu Yesu anapatikana? Ni namna gani nitende ili nimpate huyu Yesu? Na ndio maana unaposoma Biblia, Yesu Mungu walikutana naye, watu wa kwenye Agano la Kale walikutana na Mungu kwa njia tofauti tofauti. Na ndio maana Yesu kuna sehemu zingine anasema kuna mambo mengine haiwezekani isipokuwa kwa kufunga pamoja na kuomba. Ni moja ya njia ya kutafuta kina, kutafuta upana wa mambo ya kiroho.
Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana Yesu aliwapa mfano huu, nisikilize vizuri. Yesu aliwapa mfano, ukisoma kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 13, ukianzia mstari wa 5 mpaka wa 6, anazungumza, anatolea mfano mpanzi alikwenda kupanda mbegu. Baada ya kupanda, akasema kuna zingine ziliangukia njiani, zingine ziliangukia kwenye mwamba, zingine ziliangukia kwenye miba zikasongwa, zingine zikaangukia kwenye udongo mzuri. Huo ulikuwa ni mfano. Lakini Yesu kwenye mwamba, walipomuuliza wanafunzi wake, ukisoma hiyo Mathayo 13 mstari wa 20 mpaka wa 21, wakamuuliza wanafunzi wake, Bwana, maana yake nini? Huu mfano unamaanisha nini? Ulikuwa unamaanisha nini mbegu? Akasema mbegu ni neno la Mungu. Mbegu ni neno la Mungu ambalo watu wengi wamehubiriwa, yani inamaanisha Injili. Na ndio maana tuliopokea Injili ni wengi, lakini ni wale tunaozaa matunda ya Injili ni wachache. Ni kwa sababu gani? Sio wote tuliangukia kwenye udongo mzuri. Akatolea mfano kwamba yule mtu anayefananishwa moyo wake ni kama mwamba. Baada ya kuanguka ile mbegu, ni kweli kabisa ilipata maji, mvua ziliponyesha ikaota. Lakini sikiliza, haiwezi kuzaa matunda kwa sababu itafika wakati wa hali jua litakapochemka, kwa sababu hii mbegu, huu mti hauna mizizi, yani haujaenda kina, haujashuka chini mpaka kwenye kina cha maji. Hata kama mvua isiponyesha, mti huo uchipuke. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake mti haujaenda chini ili kufata kwenye chemichemi ya maji. Hauwezi kwenda kwa sababu kuna mwamba, ile mizizi imefikia ukomo. Ndio maana hata sasa ikitokea jua kali, ule mti lazima ukauke. Na ukikauka, jamani, unanyauka. Biblia inasema mti ule lazima unyauke. Akatolea mfano akasema, jua ni nini? Akazungumza ziki, akazungumza mambo fulani, akazungumza mambo mengi sana pale kwenye mstari wa 20 mpaka wa 21. Akazungumza huyu mtu anapokosa kina anakutana na nini? Na mimi nikamwelewa sana Yesu alikuwa anamaanisha nini. Nikupe ushuhuda kidogo. Kuna watu nilikuwa nikiwahudumia. Ilikuja mwanzoni ilikuwa inanishangaza sana. Kuna watu fulani niliwahudumia, au niseme mtu fulani nilimhudumia na nilimpenda nikamuona kama mtu wangu wa karibu. Kuna binti mmoja niliwahi kumkaribisha mpaka nyumbani kwangu na hapa kanisani. Alikaa karibia wiki 2, nilimthamini kama mwanangu. Lakini siku moja akasikia mtu fulani anazungumza mimi ni mchawi kwa sababu ya mavazi fulani nimevaa, na hakuna sababu ya msingi. Yule binti nilishangaa sana. Akasema ya kwamba sasa mimi huyu Esther nimewahi kwenda kwake na ameniwekea mikono, nimekaa naye, nitayatoaje yale mapepo aliyoniambukiza? Nilishangaa sana. Nilishangaa. Unajua ni kwa nini? Ndipo nilipomwelewa Yesu. Nikagundua kuna watu wengi hawana mizizi katika wokovu wao. Na ndio maana wanakaa kuhangaika. Kazi yao ni kusikia. Wanapeperushwa na upepo. Hawana mizizi katika wokovu walioupokea. Hawana mizizi juu ya watu wanaowahudumia. Kwa nini unajua hawana mizizi? Ni miongoni mwa watu wasio na shukrani. Miongoni mwa watu wasio na shukrani. Mtu asiye na shukrani anafananishwa na huyu mtu ambaye mbegu ilipandwa na akaota, akachipuka, lakini baadaye jua lilipopiga akakauka na kunyauka. Sikiliza, na watu wa hivyo wengi watakwenda jehanamu kwa sababu hawajui kina, hawajui upana wa wokovu, hawajui namna ya kumtafuta Mungu, hawajui namna ya kutembea na Mungu, hawajamruhusu Roho Mtakatifu awafundishe kwenye maisha ya wokovu, awatie kwenye kweli yote. Mungu wetu ni mkweli, alishasema anaokoa, anaokoa, alishasema anakomboa, anakomboa. Mungu haokoi kwa mavazi, Mungu haokoi kwa vitu vya kitoto. Na ndio maana nikagundua, siku moja niligundua, nikatamani nimwambie Mungu ifike mahali watu wote hawa wenye vipawa waende darasani wakafundishwe, wajue kina na upana wa Kristo.
Pamoja na kwamba Roho Mtakatifu anatufundisha, lakini ni vizuri pia wakienda darasani, maana kuna mambo hawatalopoka lopoka, watapata hekima, watapata namna ya kutenda, lakini watafundishwa hata upendo. Bwana Yesu asifiwe. Paulo anazungumza, anasema katika upendo pamoja na watakatifu wote, ukianzia mstari wa 4 anazungumza. Hebu tusome ukianzia na mstari wa 4, Biblia inasema Waefeso sura ya 3, Waefeso sura ya 3 kuanzia mstari wa 17. Mstari wa 17 unasema, Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani. Akae mioyoni mwenu kwa nini? Kwa imani, mkiwa na shina na misingi katika upendo. Sikiliza, watu wengi hawana upendo, na ndio maana wana mafunuo ya ajabu. Hawana upendo, ni roho za kwao, watu wenye chuki. Na Biblia inawazungumza watu wa namna hii, wako kwa wingi sana, na kanisa limeshavamiwa tayari, lina mafundisho ya mashetani. Sikiliza, mtu yeyote ukimsikia yeye kazi yake ni kufundisha chuki, jihadhari naye sana, atakupeleka kuzimu, atakupandia uchungu, atakupandia kuwachukia watu. Sikiliza, hata kama ni wenye dhambi hatutakiwi kuwachukia. Hata kama ni wenye dhambi, sisi hatuna kazi ya kuhukumu, tunatakiwa tuwapende, na Biblia inasema tuwarejeshe kwa upole. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mtu mwingine anainuka tu anakurupuka, anaanza kusema kafunuliwa, sijui namuumbua fulani. Utamuumbua we nani, mpendwa wangu? We nani? Wewe ni mtu tu, huna lolote. Wewe ni mwanadamu tu, mtu mpita njia. Wewe duniani ni mpita njia. Yupo ahukumuye kwa haki ambaye ni Yesu Kristo. Alishawahi kufa na hata kufa tena. Sasa wewe mwanadamu ambaye wewe kesho yake inaweza ikanyauka kama maua, wewe unafananishwa na maua, hivyo huna nafasi ya kuhukumu mwingine, una nafasi ya kumrejesha mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Mara nyingi sana nikisema hivyo watu wengi huwa hawanielewi. Kiukweli ni kwamba kanisa la sasa hivi tumevamiwa ni kwa sababu hatumjui Kristo. Lakini tumeambiwa pamoja na yote tuwe na misingi katika upendo. Watu wangapi kwenye mioyo yao wana upendo? Wanawapenda wale walio wauzi, wanawapenda wale waliowachukia, wanawapenda wale waliowapiga. Stefano anasema, Baba wasamehe kwa sababu hawajui walitendalo. Ni kwa nini alizungumza hayo maneno? Aligundua kina na upana, aligundua urefu, aligundua kimo cha Kristo, namna alivyoupenda ulimwengu, upendo alionao Kristo, alivyokuwa na upenda ulimwengu na alivyokuwa mkweli, pamoja na kwamba alivaa mwili wa kibinadamu, alikuwa anasikia njaa kama sisi. Ukitaka kujua alikuwa anasikia njaa, soma Biblia yako katika kitabu cha Yohana sura ya 4, utakutana Yesu Kristo amefika mahali ametembea, njaa inamuuma, akakaa kwenye kisima cha Yakobo. Wanafunzi wake akawaambia, nendeni mkanunue chakula. Alikuwa na njaa yule. Biblia inazungumza Yesu alikuwa anachoka kama sisi. Yesu alikuwa na jasho kama sisi. Sema hakukuwa na nafasi ya magonjwa kwa sababu alikuwa akishika kanuni za mwili wake kufanya usipate magonjwa. Sikiliza, kama Yesu na yeye angeishi labda kama sisi tunavyoishi kufakamia kila kitu, inawezekana angepatwa hata na magonjwa. Inawezekana, nimesema. Kwa sababu alikuwa na mwili kamili, alikuwa ni Mungu kamili na mwanadamu kamili. Ndio maana wakati anataka kuendea msalaba alikutana na maumivu makali. Biblia inasema, anasema moyo wangu una maumivu kiasi cha kufa. Maana yake mwili ulikuwa na sense yale maumivu, akiangalia msalaba atakavyopigwa, damu zitatokaje bila kuumia. Mwili ulikuwa unakataa. Na ndio maana mpaka ilitoka sadaka ya damu yake, na ndio maana alishinda. Biblia inasema wakati analia katika bustani ya Edeni, paka jasho la damu likatoka, mishipa maana yake ilipasuka mpaka damu. Mtu amewaza mpaka mishipa ikapasuka, unaona ni mchezo wewe. Maana yake alijitoa, lakini hakuweza kulizuia neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu ni sheria. Mungu alishasema wewe umeenda duniani lazima utakufa, lazima umwage damu, lazima ukomboe, wakomboe wanadamu. Ni lazima, kwa sababu ndiyo kweli ya Mungu, ni lazima ilibidi atekeleze. Na ndio maana alilia akasema, Baba, ninaomba hichi kikombe kiniepuke. Lakini akakumbuka mapenzi ya Mungu ni lazima nife. Kwa lugha nyingine, mapenzi ya Mungu ni ukweli wa Mungu katika maisha yetu. Sasa kuna watu wengi hawataki Kutulia na Mungu. Tulia na Mungu mpendwa wangu, acha kupapalika. Tulia na Mungu, mtafute Mungu. Yeye amebeba siri za watu, yeye amebeba siri za hii dunia, yeye amebeba siri nyingi, yeye amebeba maisha yetu. Ni Yesu pekee. Yeye amebeba mambo mengi. Lakini naomba nikukumbushe kitu kimoja. Biblia inasema kila neno litatolewa hesabu. Jihadhari sana na maneno unayoyasema, jihadhari sana na matendo unayoyatenda, kwa sababu ipo siku utayatolea hesabu. Na nilizungumza siku moja, kuna watu wengine hesabu zao zinatolewa hapa hapa duniani, wala hawasubiri mpaka kufa. Kufa watakwenda kukutana na jehanamu. Lakini kuna baadhi ya mambo wanavuna hapa hapa, kwa sababu kila apandaye huvuna, ni kanuni. Lakini ni kwa sababu gani? Tukikaa tukatulia na Mungu kutafuta kimo, upana, tutagundua ukweli wa Mungu na mapenzi ya Mungu ni nini kwetu. Maisha yetu ya Mungu, kuna ukweli gani kwenye maisha yangu? Kuna ukweli gani kwenye kanisa? Kuna ukweli gani kwa watu wa Mungu? Hicho kitatufanya tukue kimo na hata kufikia kimo cha Kristo. Hatutamzoea Mungu. Na ndio maana watu wengi wameitwa, lakini imefika mahali mtu ukimwangalia unaona kabisa Mungu ameshamzoea. Sio yule wa kwanza tuliyekuwa tumemzoea, yule aliyekuwa anatoa ujumbe kutoka kwa Mungu siye. Sasa hivi ni mtu anaishi kama mtu amesahau. Ni dude lililosahau. Niseme hivi, ni kiumbe kilichosahau kazi. Ni mjumbe aliyetoka mbinguni, alikuja hapa duniani kumwakilisha Mungu, lakini alipofika hapa akatekwa na mazingira, akasahau ujumbe alioubeba. Watumishi wengi tumesahau ujumbe tuliopewa kutoka juu, wengi. Na ndio maana tunaenenda kama kawaida ya wanadamu, tunafanya kama wengine wanavyofanya, lakini kumbe hatutakiwi kufanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kwenye nanili yetu ya leo, Mwanzo 8, ili tuingie kwenye maombi. Mtu wa Mungu, nikukumbushe tu kwamba tuko kwenye nyakati za mwisho. Yesu yuko karibu kurudi. Usidanganyike na mambo yanayopita duniani. Usidanganyike na starehe unaoipata leo. Usidanganyike na uzuri unaouona leo. Usidanganyike. Hii dunia kuna mwisho mbili. Kuna misho ya mwanadamu ni Yesu anaweza asirudi leo, lakini wewe una mwisho wako. Inawezekana mwisho wako kesho. Kwa hiyo kaa kwa umakini sana, usiishi kwa kujisahau. Angalia mtu akiwa barabarani, je, atajisahau kukaa na akatulia? Kwa sababu bado hajafika. Ni lazima yuko makini na hatua zake na macho yake yote hutazama kule anakoelekea. Kwa hiyo ni vizuri kanisa tukae tukijua, ninataka pesa, Mungu anipe. Mwisho wa siku nataka nivae vizuri. Mwisho wa siku nataka niwe na watoto wazuri. Mwisho wa siku nataka kuwa na mume mzuri. Mwisho wa siku nataka kumiliki makampuni. Mwisho wa siku nataka kuwa na muonekano fulani. Mwisho wa siku ni nini? Mwisho wa siku na vyote utaviacha na kisha utarudi kule ulikotoka. Sasa inategemea ulipokuwa njiani ulitenda nini. Duniani tulizaliwa ili tupite, hatukuzaliwa tudumu. Hey, leo nasikia kukukumbusha hivyo kwamba muda wote dumu kutafakari safari yako, usijisahau ukafikiri duniani utaishi milele. Duniani ni njia ya kupita kuelekea kule tunakotakiwa kwenda, ambako ndiko kwenye umilele. Siku moja Bwana aliniletea katika maono. Naomba nikupe mfano. Katika maono akaniletea mzani. Halafu nikaona matendo yangu yanawekwa na kipimo cha utakatifu lilionekana ni kama jiwe jeupe sana linalong'aa. Nisikilize vizuri, lilionekana ni kama jiwe jeupe sana linalong'aa. Na kisha hilo ndio lilikuwa linapima, lilikuwa linaitwa utakatifu. Na upande huku kulikuwa kila ninachokisema kilikuwa kinatumbukia, kila ninachokiomba kinatumbukia, kila ninachokitenda kinatumbukia pale. Sasa mzani wako wapi utajaa? Utajaa wapi?
Bwana aliniuliza maswali akaniambia, Esther, hii ndio dunia na mbingu ndo hii. Ni kipi kitazaa, kipi kitakuwa na nguvu na kipi kitashinda kati ya huu mzani? Ni matendo yako yatakuwa mabaya kushinda utakatifu, mwenendo wako utakuwa mbaya kushinda utakatifu. Akaniambia chagua. Tena nakumbuka hiyo siku nilishindwa, nilisema kabisa nikiwa kwenye maombi, Mungu ananiambia msamee fulani, nikasema sitamsamee kwa sababu ameniumiza, na ndipo nilipata hayo maono. Sikiliza nikwambie, hii dunia tunaishi kama mzani, inategemea mzani wako wapi umekuwa mzito, kwenye utakatifu au upande wa matendo yako. Na niliona ule upande ulikuwa hakuna maana, hakupendezi. Lakini huu upande wa mzani ambako kulikuwa na jiwe jeupe ambalo ni utakatifu, ilikuwa inapendeza sana. Kwa hiyo ndio maana ogopa kuishi kwa kufanya unavyofikiri kiurahisi. Na nikwambie kitu kimoja, mbingu sio kitu rahisi, lakini jehanamu ni kitu rahisi, kwa sababu njia iendayo uzimani imesonga tena nyembamba. Unaposikia imesonga, kuna mambo yanayokusonga, kuna mambo yanayokuzuia, kuna mambo yanayokunyima amani, kuna mambo yanayokunyima usingizi, kuna mambo yanayokufanya ulie. Hivi ulishawahi kufikiri, mtu wa Mungu, kwamba Biblia inasema tukifika mbinguni tutafutwa machozi? Utafutwa nini hujawahi kulia wewe? Niache hii, niache hii. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja niache hii. Utalia nini? Unajua huwa inashangaza sana. Ni afadhali kulia kuliko kucheka. Naomba tusome kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo. Mwanzo sura ya 8 mstari wa 18 mpaka wa 22. Tusome. Biblia inasema, basi Nuhu akatoka yeye na kila kilicho na kila kitambaacho. Naomba nirudie. Basi Nuhu akatoka yeye na wanaye na mkewe na wake za wanawe pamoja naye. Kisha kila mnyama na kila kitambaacho na kila ndege na kila kinachokwenda juu ya nchi kwa kabila zake wakatoka katika safina. Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatoa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka ya kuteketezwa juu ya madhabahu. Bwana akasikia harufu nzuri ya kuridhisha. Bwana akasema moyoni mwake, sitailaani nchi tena baada ya hayo, kwa sababu ya mwanadamu. Maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake, wala sitapiga tena baada ya haya kila kilicho hai wakati wa kilicho hai kama nilivyofanya. Muda nchi idumupo majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi, wakati wa hali na wakati wa kaskazini na wakati wa kusini, mchana na usiku havitakoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona hapa mtumishi wa Mungu Nuhu aliposhuka kwenye safina aligundua tena haoni mwelekeo. Ndio maana ni vizuri Mungu mjue kwa kina na kwa upana. Usipende kuwa mtu wa kanuni moja, umekalili tu sehemu moja, au umekalili tu kingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Nuhu akagundua kwamba nataka nikutane na Mungu. Akatoa sadaka. Alipotoa sadaka ya moyo wake, Mungu akasikia harufu nzuri. Biblia inasema, sikia, hakusikia sadaka, kwa sababu wanyama na ndege na vyote ni vya kwake, vimeumbwa na yeye, na yeye ndo alimruhusu aviingize. Lakini Mungu kwa sababu alikwisha kumkabidhi aingie nao kwenye safina, tayari vilikuwa ni vitu vya nani? Vya Nuhu. Kwa hiyo Mungu akasikia harufu nzuri, akaridhishwa, akasema, akaapa ya kwamba Dunia hii sitaipiga tena. Ndio maana akatangaza majira tofauti tofauti, akatangaza majira ya kupanda, akatangaza majira ya kuvuna, akatangaza wakati wa baridi na wakati wa usiku, akasema hivi vyote havitakoma. Maana yake nini? Alikuwa anamaanisha majira haya yote, wakati wa baridi Mungu atakuwa nasi, wakati wa joto Mungu atakuwa pamoja nasi, wakati wa hali, yani wakati wa baridi, wakati wa upepo, wakati wa kadhalika na mambo yote, Mungu aliahidi ya kwamba upo na wakati wa kuvuna. Na ndio maana nilizungumza nikasema jana, huu mwezi ni mwezi wa mavuno. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo siku ya leo watu wa Mungu tutakwenda kufanya maombi kuondoa kila pando ambalo lilikwisha kunenwa katika ulimwengu wa roho ndani ya huu mwezi. Tunataka kufanya maombi ya kumaliza vizuri. Haleluya. Nifuatishe maneno, sema: Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, naomba unisamehe. Naomba damu yako ya thamani inene mema. Naomba damu yako ya thamani inene mema. Naomba damu yako ya thamani niondolee hukumu. Naomba damu yako ya thamani initangazie wema wa Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Siku ya leo, siku ya tarehe 2, Bwana, ninakushukuru kwa sababu ninaamini ni wakati maalum na ni wakati sahihi, na wewe umeruhusu. Kwa jina la Yesu Kristo ninasimama mbele za uso wako. Umesema kwenye neno lako, mnikumbushe tuhojiane muweze kupata haki zako. Hivyo kwa jina la Yesu ninajua mwisho wa mwaka huu kuna haki zinazonistahili, ni lazima nizipokee kwa jina la Yesu Kristo. Leo ninakwenda katika ulimwengu wa roho, ninafungua kila kifungo nilichofungwa kwenye anga kwa damu ya mwanakondoo. Napeleka damu ya Yesu ikalipe fidia, ikaruhusu majibu yangu yaliyoamuliwa. Inawezekana mwanzoni mwa mwaka au katikati ya mwaka au robo ya mwaka, na sasa ninapeleka damu ya Yesu ikalipe fidia mahali popote ninapodaiwa. Kwa jina la Yesu Kristo ninapeleka damu ya Yesu, ninapeleka damu ya Yesu ikalipe fidia, na ninatangaza mambo yote yanayonistahili ninayapokea kwa jina la Yesu Kristo. Leo ninatangaza, ninaondoa mashtaka yote katika ulimwengu wa roho, kuanzia anga la kwanza mpaka la saba. Napeleka damu ya Yesu kufuta mashtaka yote, maneno yote, mapando yote yaliyokuwa yamewekwa yanasubiri kuniadhibu. Kwa jina la Yesu Kristo natangaza kuyaondoa. Ninakwenda katika ulimwengu wa roho, ninaiteka ardhi kwa jina la Yesu Kristo, ardhi ya Tanzania, ardhi ya nchi yangu. Sikiliza neno la Bwana kwa jina la Yesu. Inawezekana ulipokea laana ya kuniondoa au kunimeza ndani ya huu mwaka. Mwisho wa mwaka huu ninafuta ajali kwako, nafuta kifo kwako, kifo cha ghafla, nafuta magonjwa, nafuta laana ya aina yoyote, nafuta kufilisika, nafuta roho ya uasi, nafuta kuanguka, nafuta kwa jina la Yesu Kristo. Mimi na watoto wangu, mimi na maisha yangu, wote wanaonihusu, ninatangaza kufuta sheria ya aina yoyote iliyoandikwa kwa familia yangu, iliyoandikwa kwa watoto wangu, iliyoandikwa kwa ndoa yangu, iliyoandikwa kwa jina la Yesu Kristo. Siku ya leo ninafuta, ninaita damu ya Yesu Kristo ikafute yote. Natangaza ni wakati wa mavuno, sitavuna mabaya. Sikiliza, sikiliza, sikiliza wewe, pande nne zote, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kila pepo aliyesimamishwa upande wa mashariki, upepo unapopeperuka mabaya yanipate. Leo ninakukamata, ninakufunga, ninakushusha kuzimu kwa jina la Yesu Kristo. Ninatuma malaika watakaosimamisha mambo mazuri kunifuata kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wale wote waliogeuza maisha yangu, nilikuwa naelekea magharibi wakanigeuzia mashariki. Leo ninageuza hatua zangu kwa damu ya mwanakondoo na kwa jina la Yesu Kristo. Nanyamazisha kila maneno yaliyonenwa kunihusu, yaliyo mabaya ninayaondoa kwa sauti zake, kwa sadaka zake, kwa matendo yake, kwa wasimamizi wake wote ninawaondoa, kama vile ilivyoondolewa ile nafasi ya shetani kule mbinguni, yeye na kiti chake na watendakazi wake wote. Leo mambo yote ya uharibifu kwenye maisha yangu na wakusanya enzi yake na ikusanya kwa jina la Yesu. Nafasi zao, utendaji wao, mamlaka yao, nguvu zao, wote ninawakamata, ninawashusha kuzimu.
Kwa jina la Yesu na watangazia hapa mahali sio sehemu ya maisha yao kwa jina la Yesu Kristo, kwa sababu wao wanasubiri kuhukumiwa. Kwa jina la Yesu nasemesha maji mengi popote, bahari, mito na kiumbe chochote kinachoitwa maji, hamtanigarikisha kwa jina la Yesu Kristo. Inawezekana jina langu lilitupiwa kwenye maji mengi, natoka kwenye kina kwa jina la Yesu Kristo. Ninapeleka neno la kinabii kama alivyofanya Yoshua, kama alivyofanya mtumishi wa Mungu Elisha. Chuma kikawaida kilitumbukia kwenye maji, hakiwezi kupanda, na nyinyi mmeniwekea mawe, mmeniwekea chuma, mmeniwekea mchanga ili nisipande. Natuma neno la kinabii kwa jina la Yesu, nainuka, sio kawaida, nainuka kwa jina la Yesu, ninatoka kwa damu ya mwanakondoo na kwa jina la Yesu ninatangaza nimekombolewa. Maji hautanizuru, maji hautaniadhibu kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu Kristo. Ninakushukuru Bwana Yesu. Neno la Bwana linasema Yohana akaona mauti na kuzimu imewatapika wafu wake. Inawezekana walininenea kifo, walininenea mabaya, wakanipeleka kuzimu. Leo kuzimu linakuapisha. Achia maisha yangu, achia afya yangu, achia uchumi wangu, achia familia yangu, achia huduma yangu, achia kila kitu kinachonihusu kwa damu ya mwanakondoo. Ninatangaza kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, ninatangaza mwezi huu nitavuna, namaliza vizuri mimi na familia yangu, magonjwa nyemelezi hayatanifuata katika jina la Yesu Kristo. Ninatangaza hakuna magonjwa rabasika, magonjwa ya mlipuko sio sehemu ya familia yangu, ya watu wangu wa karibu, popote nilipo, kwa jina la Yesu Kristo. Hewa mbaya yenye kusababisha magonjwa sio sehemu ya maisha yangu. Wale wachawi wanaotembea kwenye hali ya hewa ili kuachilia magonjwa, mimi najitenga nao, naweka mpaka kama ilivyokuwa kwa tajiri na Lazaro, ninaweka mpaka, hayatavuka kuja kwangu mimi na nyumba yangu, hayatavuka kunifuata kwa jina la Yesu Kristo. Leo ninatangaza mema ya Mungu yafuatane nami, na ninatangaza huu mwezi na umaliza vizuri, huu mwaka na umaliza vizuri. Ni mwaka wa mafanikio, ni mwanzo wa mafanikio, ni mwanzo wa baraka zangu yaliyokuwa yameshindikana, ni wakati ninavuna mema kwa jina la Yesu. Ninakushukuru Bwana Yesu kwa sababu umetenda na kwa utukufu wako umefanya. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru, amen. Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini ya kwamba mtu wa Mungu umekwisha kuomba na imekuwa. Endelea kumshukuru Mungu kwa sababu huu mwezi hautapatwa na mabaya ya aina yoyote. Ngoja nikuombee. Baba, katika jina la Yesu ninalitukuza jina lako na kulinua. Ninawafunika watumishi wako kwa damu ya mwanakondoo. Tunajificha katika nguvu zako kwa jina la Yesu Kristo. Tuandae Bwana kwa ajili ya kesho kukuabudu katika roho na kweli. Tusikuabudu tu, bali tukuabudu katika roho na kweli katika jina la Yesu. Ninakushukuru kwa ajili ya vipindi vinavyofuata, kipindi cha saa 4, cha saa 7 na cha saa 11. Mungu, ninaamini utakuwa pamoja nasi kwa jina la Yesu Kristo, amen. Bwana Yesu asifiwe. Wapenzi wa kuomba niwakaribishe, wapenzi wa kuomba niwakaribishe kwenye kipindi cha saa 4 katika grupu la mashujaa, lakini linki huwa zinatumwa kwenye magrupu yote, grupu la msaada wa Yesu na grupu la mashujaa. Hivi linki huwa zinatumwa, lakini linki ya saa 7 utaangalia, utakutana nayo ni saa 7 mpaka saa 8. Utakutana na linki inayozungumzia vipindi viwili kuanzia saa 4 mpaka saa 5, saa 11 mpaka saa 12. Mungu akubariki mtu wa Mungu, tukutane usiku wa leo wakati wa